Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, na hii hapa bwana inahusiana na msanii kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Bwana Harmonize ametoa mpya. Naweza kusema hivyo kwa sababu Harmonize bwana ni kwamba kwa muda sasa hivi tunafahamu tokea mwishoni mwa mwaka jana Harmonize aliamua kumtangaza mtoto wake wa kike, yani binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Zulea, ambaye kwa sasa hivi anafahamika Instagram kwa jina la Zulea Konde. Ni kwamba bwana Zulea ni binti wa Harmonize ambaye kiukweli alikuwa amemficha kwa takriban mwaka mmoja na miezi 7, na sasa hivi ameamua amweke wazi, kitu ambacho kimemkosti Harmonize upande wa ndoa yake ambayo alikuwa amefunga na mwanadada SARA Ancelotti kutokea pande za Italy. So ni kwamba kwa sasa hivi bwana SARA ameamua arudi kule Italy, kwa hiyo ameachana na Harmonize. Na hiyo video ambayo umeiona hapo mwanzoni ni video ya Harmonize akiwa ana spend time na mwanae, na hicho ndo kitu ambacho yeye mwenyewe alimwahidi siku ile alivyokuwa anatangaza. Aliahidi kwamba atakuwa anatumia sana muda wake sasa hivi kwa ajili ya kuspend time na mwanae, awe baba bora kwa namna moja au nyingine. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, kwa sababu hawa ni watoto waga wanafurahisha, wana mambo yao, yani wana manjonjo yao ya hapa na pale. Ni kwamba kipindi ambacho Harmonize ameamua kwamba amfurahishe mwanae kwa kumtoa out. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, ilikuwa ni siku ya weekend, akaamua amtoe out mwanae kwa ajili ya ku have fun, mwanae afurahi, lakini inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba plani hiyo imebuma. Yani plani ya Harmonize kwenda ku have fun, kuhakikisha kwamba mwanae anafurahi, hiyo plani imebuma, kwa sababu kwa muda wote ambao Harmonize alikuwepo na mwanae, mwanae alikuwa amekunja uso, yani amenuna vibaya. Watoto wa Uswahilini wanasema kwamba amekula buyu. Ni kwamba Harmonize kila akijitahidi kumchekesha mwanae, lakini binti alikuwa amekunja uso, amekula buyu, amenuna. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na imekuwa kama vile ni kituko. Watu wengi sana wamechekeshwa sana na hiyo tabia ya binti yake Harmonize kufanya hivyo, bibie Zuleha. Kwa namna moja au nyingine alikuwa kama vile hana habari na kitu ambacho kinaendelea, lakini all in all ni kwamba tunampa credit sana Harmonize kwa kuonyesha nia na kujitoa, kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy, tunaweza kusema hivyo, yuko busy sana na ana vitu vingi sana vya kufanya akiwa kama msanii mkubwa. Ni kwamba ana vitu vingi sana vya kufanya, lakini still anatenga muda kwa ajili ya kuspend time na mwanae na kuingia coast kama hivyo, kwenda kumpeleka mwanae ku have fun sehemu tofauti tofauti. Na Harmonize pia alienda mpaka kuchora katuni la Spider-Man usoni na vitu vingine kibao, akijitahidi au anaonyesha mfano kama akiwa kama kioo cha jamii, anaonyesha mfano kama baba bora kwa ajili anajali mwanae. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile ni kwamba hiyo ilikuwa tu kama intro, lakini kuna issue nyingine ambayo imetokea ambayo hii bwana inahusiana na ex wife. Tunaweza kusema hivyo ex wife au ex girlfriend wa Harmonize, bibi mzungu SARA Ancelotti amefunguka baadhi ya maneno, ambapo ukiachana maneno ambayo amefunguka SARA, kuna vitu vingine ambavyo vimetokea, lakini hayo maneno ambayo amefunguka SARA hivi karibuni amekuwa ni yametokana na issue nzima ambayo ameifanya Harmonize yeye mwenyewe, ambapo ni kwamba Harmonize bwana hivi karibuni tu alikuwa ameposti katika Insta story yake na kuna maneno alikuwa ameyazungumza. Maneno yale bwana ndiyo yamefanya bibi SARA aje ku comment. Lakini huku inaonyesha kabisa kwa namna moja au nyingine kuna watu wanasema kwamba SARA kama vile anateseka, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu kuna post amekuwa ameandika na caption zake, kila ukisoma unaonyesha kabisa zinaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye anajifariji na kujipa moyo. Kama hii hapa ameandika kwamba fall down 7 times stand up 8. Amesema kwamba dondoka hata kama ukidondoka mara 7, mara ya 8 hakikisha unainuka. Don't be afraid to fail, be afraid not to try. Good morning. Hii hapa ni post nyingine aliandika hivyo kwamba usiogope kufeli, lakini ogopa zaidi kutokujaribu. Alafu kuna nyingine hapa ameandika tena never give up, yani usikate Tamaa. Lakini hizo ni posti tu za mwanzoni mwanzoni, hizo ni rasha rasha, lakini kulikuwa kuna posti nyingine ambayo ni nzito kidogo ameposti hapa SARA, ambayo hii bwana ndio inaonyesha kabisa kwamba ilikuwa ni dongo kwa mzee mzima Harmonize Konde Boy. So ni kwamba yote haya na posti hapa inasemekana kwamba imekuja kutokana na issue nzima ambayo alikuwa ameiposti Harmonize mnamo mwanzoni mwanzoni tu mwa mwaka huu hapa. Ni kwamba Harmonize aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti kwa pale juu pale katika ile tunaita wenyewe wanaita Insta story pale. Ni kwamba katika Insta story ya Harmonize, Harmonize aliweka posti pale juu ambayo ilikuwa inasomeka hivi kwamba starting single life today officially just me and Zuu Konde 2021 let me see. Ni kama vile Harmonize ameamua kwamba aanze maisha ya mwaka 2021, yani mwaka huu hapa, akiwa single, akiwa ni yeye tu na mwanae Zuu. Kwa hiyo ni kwamba Konde Boy bwana amejitangaza kwamba yuko single officially na ameamua aishi hivyo kwa sasa hivi, afocus zaidi na mwanae Zuu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize. Inaonyesha kabisa kwamba Harmonize haja move on wala sasa hivi hajihusishi kabisa na mapenzi na mtu na msichana yoyote hapa Bongo wala nje ya nchi. Kwa hiyo ameamua kwamba kwa sasa hivi afocus zaidi na mwanae. Kwa hiyo kutokana na hii issue ya Harmonize kuonyesha kwamba bado haja move on na kutokana na kutoka kwenye yale mahusiano yake yaliyopita, ni kwamba SARA sasa akaposti picha mbili. Akaposti picha mbili mfululizo, na katika picha hizo mbili sasa ni kwamba aliandika hivi: "No lie, some women are irreplaceable, like the things she do for you and the feeling she had you and showed you, you may never experience it again." Narudia, no lie, some women are irreplaceable, like the things she do for you and the feeling she had showed you, you may never experience it again. Akiwa anamaanisha sasa kwa Kiswahili hapa, bibi SARA Ancelotti Muitaliano huyu mke wa zamani wa Harmonize ameandika kwamba kwa Kiswahili sana kutafsiria kwamba bila kudanganya, kuna baadhi ya wanawake hauwezi kuwa replace. Nikisema kuwa replace namaanisha kama vile kuwatafutia mbadala. Yani kuna baadhi ya wanawake huwezi kuwatafutia mbadala kutokana kwa vitu ambavyo wamekufanyia na hisia ambazo walikuonyesha, unaweza usipate tena mtu wa namna hiyo kamwe. Hiyo ndiyo posti ambayo alikuwa aliyoandika bibi SARA Ancelotti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo inamaanisha kwamba SARA kwa namna moja au nyingine ni kama vile anajigamba sasa kwamba kuna baadhi ya wanawake uweza usiwasahau kutokana na vitu ambavyo wamekufanyia na vitu vingine kama hivyo. Tunafahamu kabisa kwamba SARA amekuwa ni mtu ambaye amemsupport sana Harmonize katika vitu vingi sana sana sana, lakini ndio hivyo tena, kwa kitu ambacho kimetokea sasa hivi tunaona kabisa kwamba SARA ameamua ajiweke mbali na Harmonize, na kiukweli hata hivyo, lakini still kuna baadhi ya vitu hapa tumeshindwa kuviona, tunashindwa kuelewa kwa sababu kuna baadhi ya picha katika stories zile highlights zinaonyesha kabisa pale bado kuna picha ya ndoa, ya ile picha ambayo alipiga siku ya ndoa yao ya SARA na Harmonize bado iko pale, hajaifuta. Kwa hiyo labda ni kwa ajili ya kumbukumbu au bado labda ana feelings au labda kuna kitu kinaendelea, lakini all in all ni kwamba hebu dondosha wewe maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay comment zote tutakazokuwa tunaziona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa sababu mambo ni mengi yanazidi kutokea. Hata hii issue pia inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya SARA na Harmonize bado. Basi kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.